Niko na priority list ya barabara zenu ambayo mnataka tushughulikie katika Narok County. Mtanipatia nafasi kidogo nipange, kwa sababu wale jamaa walikuwa huko walikoroga maneno wakahama na pesa yote. Sasa ni lazima nipange tena, nianze kutoka zero. Si namna hiyo? Pesa walipeleka BBI, ingine walipeleka kwa handshake, ingine walipeleka wapi, pesa yote ikazama. Lakini mimi nawashukuru, mnalipa ushuru, sasa ninapanga vizuri. Na kabla ya mwaka ujao nitakuja hapa niwaeleze barabara hii tutajenga namna hii, ile ingine tutafuata namna hii, namna hiyo. Mimi nawashukuru vile vile kwa sababu mmejitolea kwa mambo ya kilimo. Hapa Narok nimepata watu wa National Cereals and Produce Board na Wizara ya Kilimo wameniambia mumenunua mbolea ya milioni 400 hapa Narok County, na mumenunua mbolea karibu 120,000 bags ambazo mnatumia katika kuzalisha kilimo. Kenya Seed wameniambia ya kwamba mwaka huu imeongezeka kilo milioni 2 ya mbegu ambayo imetumika katika taifa letu la Kenya, kumaanisha ya kwamba wakulima wameongeza ardhi ambayo wanatumia kuzalisha chakula, kwa sababu wanatambua ili tupunguze gharama ya chakula, ili tupunguze gharama ya maisha, ni mkulima aende shambani azalishe chakula, ndio tuweze kuwa na chakula ya kutosha, gharama ipungue. Na mimi nawashukuru wakulima wa Kenya wote, hasa wakulima wa hapa Narok Town, Narok County, kwa sababu ile mbolea mumenunua inamaanisha ya kwamba tutapata chakula zaidi. Na niliwahakikishia ya kwamba pale nikichukua usukani, bei ile mulikuwa mnanunua mbolea shilingi 6,000, 7,000, nitateremsha chini. Sasa imefika 3500, na mimi napangia mwaka ujao nataka nipunguze tena zaidi, ndio kila mkulima apate nafasi ya kutusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Vile vile nataka muelewe ya kwamba katika hii harakati ya maendeleo, nilitangaza wakati nilikuwa hapa stadium, nikasema kaunti yenu ya Narok ni kaunti ya wakulima na kaunti ya wafugaji, na kwa sababu tunataka kuinua ufugaji, na nimeambiwa ya kwamba hapa Narok wale ambao ni wafugaji wa ng'ombe especially ya maziwa ni kina mama, ama ni namna gani? Mi nasikia ng'ombe ni ya mzee, matiti ya kukamua ni ya mama. So nimepanga ya kwamba ile program, tulikuwa na program ambayo ilikwama miaka 5 iliyopita ya kutafuta milk coolers, ndio tuwe na storage na tuwe na chilling plants. Hapa Narok niliwatangazia tutawapatia milk cooling plants 25 ambayo itaenda katika kila ward ambaye hakuna milk cooling plant, ndio muweze kukusanya maziwa yenu na maziwa yenu isiharibike. Mkikamua maziwa mnapeleka pale kwa milk chilling plant, inakuwa chilled, alafu mnatafuta bei mzuri. Na mimi nimesema hii bei ya maziwa lazima tuiangalie vizuri. Bei ya maziwa haiwezi kuwa bei rahisi kuliko maji. Maji, kwani maji inafanyiwa kazi? Si maji inachotwa tu pale na kuweka kwa chupa alafu inauzwa? Hii maziwa si inafanyiwa kazi mingi? Lazima ununue ng'ombe, utafute grade mzuri, upange nyasi, upange chumvi, upange dip, upange nini, mtu ya kukamua, uhangaike upeleke mpaka huko. Lazima tupange bei hiyo sawa sawa, na mimi nataka niwahakikishie wale wamekuwa wakituchezea karata ya pata potea na maziwa yetu, sasa wajue ya kwamba tutawaangalia na macho yote mbili mpaka bei ya maziwa iwe ni bei ambayo inatoshana na ile kazi mkulima anafanyia ndio apate maziwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So hii mambo ya kuuza ati maziwa shilingi 30, hapana. Minimum wacha tuweke 60 kwanza, tuanzie hapo ndio tupange mambo hiyo ingine, tufanye ile double price, ama namna gani? Ama maziwa yenu mnapata kwa barabara?
Si maziwa inafanyiwa kibarua kubwa? So maneno ndio hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie hizo milk coolers, nimeambia waheshimiwa wabunge wetu hapa ya kwamba kuanzia mwezi wa 6 muanze kutupangia tutaweka wapi. Kila sub county mtuambie tunataka milk cooler mahali fulani, tunataka milk cooler mahali fulani, na nyinyi pia muanze kuwa na ng'ombe ambayo itawapatia maziwa ya kutosha. Ng'ombe msipate ile ya kukamua sijui lita 1, sijui nusu lita. Hawa mama wanahangaika, wanafuruta hiyo nini matiti mpaka, lakini haipatikani maziwa. So tuanze kubadilisha maziwa. Nyinyi wazee mtusaidie kubadilishia hawa kina mama ng'ombe ikuwe ni ng'ombe ya maziwa mzuri, ama namna gani? Si ndio? So tuendelee namna hiyo, watu wa Narok. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile maneno mjumbe wenu wamesema, kabla sijasema hiyo, hapa Narok tuko na shida ya msitu, hatuna miti ya kutosha. Narok hapa 16% ndio tree cover ya Narok. Hiyo tree cover ya 15% haitoshi, tunataka tupeleke mpaka iwe 30, 35%. Nyinyi mnanielewa? Na miti lazima tupande kila mahali. Ukiona hii Narok yetu miti mingi imekatwa, nyumba inasimama katikati pale, hata haina miti mbili. Sijui hata huyo anaishi kwa hiyo nyumba anajizuia jua kwa njia gani? Nyumba.